Moja kati ya masakata ambayo yanaendelea sasa hivi huko mitandaoni bwana ni pamoja na sakata la Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala Masanja ambao wanasemekana bwana wawili hawa tayari sasa hivi wameshamwagana, yani kila mmoja anafanya maisha yake kivyake vyake. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea katika sakata hili mpaka hivi sasa, na tayari Harmonize ameshaanza kuongea baadhi ya maneno huko mitandaoni kuhusiana na kuachana kwake yeye na mpenzi wake, lakini pia vile vile tukumbuke kwamba kwa Paula Kajala na yeye hakuwa nyuma, alijaribu kushow love kwa mama yake, ambapo ni baada tu ya kujulikana kwamba kwa Harmonize na Kajala Masanja wameachana bwana, zilisambaa video mitandaoni zikionekana Paula Kajala akimbembeleza mama yake na kumwombea aishi kwa usalama ama aendelee kuwa bora kama alivyokuwa hapo zamani, kwa sababu sasa hivi bwana Kajala Masanja anaonekana akiwa na wakati mgumu na akiwa na vilio muda wote, na katika ile video pia alionekana akiwa analia na mtoto wake akiendelea kumuomba ama kumpa moyo atulie na kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Sasa bana, kuna vitu vingine vimetokea leo hii na kuna habari ama taarifa ambazo zimekuwa zikiongeleka huko mitandaoni, na tuko hapa kuendelea kukupatia ama kukusanua ni kitu gani ambacho sasa hivi kinaendelea kuhusiana na sakata hili na ni kitu gani ambacho Paula Kajala amekizungumza. Lakini sasa kabla sijakusanua, kama bado haujajiunga kwenye familia hii bwana, nikukumbushe tu ujiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like, vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele. Yes, tunajua kwamba kwa mzazi bwana anauma, na ukimwona mama yako ama mzazi wako analia, basi wewe ukiwa kama mtoto lazima uumie zaidi. So iko kitu bwana kimemuuma ama kimemuumiza sana Paula Kajala baada ya kumuona mama yake mzazi Kajala Masanja anapitia wakati mgumu katika sakata lake ama katika sekta ya mahusiano pamoja yake yeye na Harmonize. So bwana jana Paula Kajala amemtumia ujumbe mama yake na kumwambia ama kumpa moyo kuhusiana na sakata lote ambalo linaendelea sasa hivi. So amemjulisha mama yake ama amemwambia kwamba kuwa asikate tamaa, aendelee kupambana na atulie the way ambavyo kama alivyokuwa hapo mwanzo. So sasa hivi anampa pole mama yake kwa kila kitu ambacho kimetokea kuhusiana na Harmonize na yeye. So mtoto ameamua kujilipua ama ameamua kufunguka na kumwambia mama yake kila kitu ambacho kinachopaswa kuambiwa mzazi wake katika sakata hili. So tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea ama kitakachoendelea. So endelea kuwa karibu na sisi hapa ili tuendelee kukupatia kila kitu, lakini pia vile vile kwa ambaye bado haujajiunga na familia hii, nikukumbushe tu kwamba kwa bado haujachelewa na nafasi hunayo, basi fanya hivi, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata matukio yetu, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujuza ama kukujulisha kila kitu ambacho kinachoendelea kuhusiana na sakata la wawili hao ambao wameachana wiki iliyopita hapo nyuma. Have a good day. See you till next time.